Wanataka kuwaleta kwenye hospitali yetu ya Jakaya Kikwete. Na hii maana yake nini? Hii ndio sasa tiba utalii na taasisi ule tunasema ule ukosefu wa dola, sasa tunaenda kujibu ule ukosefu wa dola. Taasisi yetu ya Jakaya Kikwete inaenda kujibu hilo, kwa sababu wao wanavyokuja wanakuja kwa kulipa hizo pesa za dola. Kwa hiyo uchumi wetu unakuwa na tunaanza kupata wagonjwa wengi sana. Jana mfano, siku ya jana kuna wagonjwa waliotoka nje ya nchi zaidi ya 10, kitu ambacho sio cha kawaida cha wagonjwa. Kwa hiyo na hii inaleta makisio kwamba hata watu walio karibu na maeneo yale ya Jakaya Kikwete watakuwa na uchumi, kwa sababu wenye mahoteli wataweza kupangisha, lakini wanaouza vyakula, wenye magari yatakodiwa, na kwa hiyo huu uchumi utakuwa sana. Ukiweza kufanya mazoezi kwa muda wa nusu saa tu katika siku tatu katika wiki, utaweza kujiepusha na haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ninaomba wananchi, na sisi kama taasisi tuna siku huwa tunaona, na ningeomba waandishi wa habari nje siku moja kila mwezi sisi tuna kitu kinaitwa Tembea na Jakaya Kikwete, Linda Moyo Wako, ili wananchi wapelekewe hiyo habari. Tutaomba mjiunge na sisi kwenye kufanya mazoezi, kuzingatia lishe bora kwa kula matunda, mboga mboga, vyakula vyenye madini ya potassium kama vile machungwa, ndizi, kupunguza kula vyakula vyenye kiasi kikubwa cha mafuta na chumvi, na ulaji wa sukari ulio mwingi, kupunguza uvutaji wa sigara au kuacha kabisa kuvuta sigara, kupunguza unywaji wa pombe uliokithiri na kutambua kiwango ambacho unachotakiwa. Ulaji wa sukari kwa wingi sana nao unachangia haya magonjwa. Kwa hiyo tunajitahidi hata kama unakunywa chai, sukari kidogo, sukari kidogo iwe kidogo, kwa sababu ikiwa nyingi nayo inaweza kuchangia haya matatizo ya moyo. Sasa programu hii ni programu ambayo inachukua muda kidogo, kuna maandalizi. Ndio maana nikasema kwenye miaka 5 ijayo, naomba hili iandikwe vizuri isije kaambia kwamba Jakaya Kikwete kufanya nini heart transplant. Hapana, ni maandalizi. Hata nchi zinazoendelea zinajiandaa. Kwa hiyo sisi kama taasisi kwa level tulioifikia sasa, tunaanza kubadilisha valve bila kupasua. Tunatakiwa na sisi twende huko kwenye heart transplant. Kuna watu wanaenda India wanapoteza zaidi. Mimi nilikuwa na mgonjwa alienda kufanyiwa heart transplant, alienda kufanyiwa hospitali moja inaitwa Vellore India, amefanyiwa hiyo heart transplant, ametumia zaidi ya milioni 200 kufanyiwa hiyo heart transplant kule, na amerudi yuko anaendelea vizuri. Sisi nasi tuangalie, kwa sababu kuna Watanzania wanataka, lakini serikali yetu nayo imetengeneza. Kama serikali imeanza kutoa hela kubadilisha valve za watu wazima ambao unajua kuna wale mioyo imeshaanza kuchoka. Unapokuwa na umri mkubwa moyo unachoka. Kwa hiyo ukipelekwa kupasuliwa ile ni rahisi sana kupoteza maisha. Lakini hii ya TAVI hupotezi maisha. Serikali imetupa hela, serikali yetu ya Mama Samia Suluhu. Juzi kwenye bajeti ya Wizara ya Afya imeongeza bilioni 5 kwa ajili ya watu wenye sickle cell, ya bone marrow transplant. Lakini waziri pale akaniuliza, Dr. Kisenge, wewe na wewe una kitu gani? Nikamwambia nataka kufanya TAVI. Wakasema tunakupa hela. Kwa hiyo sasa mimi wale wazee ambao walikuwa wanapoteza maisha yao kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuingiza theater, kwa sababu ukimuingiza atapoteza maisha. Sasa jibu limekuja, tunaenda kuwafanya hiyo TAVI procedure. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo yanafanyika, lazima kuna sheria zitapitiwa kwa ajili ya watu kujitolea huo moyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi, ni kitu ambacho huwezi kuamka leo na kukianzisha, lakini ili watu waanze kuona miaka 5 au 6 ijayo taasisi tunajipimaje. Na ndio maana nimekuja na kiongozi wangu hapa Dr. Wani asikie kabisa kwamba mkurugenzi kasema heart transplant, ili aanze kufanyaje, kujiandaa. Zile mashine zinafundishwa, zinaweza zikagundua, zikawa zinafanya zenyewe. Kwa hiyo baada ya kutumia rasilimali watu unafanya. Kwa hiyo ni of course ni zaidi ya robot, zaidi kutumia robot iweze kufanya hivyo vitu, lakini kuna vile vile Kwenye hata hizi data zetu tunaweza tukaingiza zile data ikaniambia kwa miaka fulani tatizo fulani linaweza likatokea. Hata tunapotengeneza budget, unatumia hiyo, unaweza kugundua kwamba unatakiwa katika bajeti yako uweke kiasi gani kwa kutumia hizo artificial intelligence na ikakwambia. Operation ya valve hii ambayo bila kupasua kifua ni ya wale wagonjwa watu wazima wenye matatizo ya moyo au wenye matatizo mengine, labda ana kansa au ana matatizo ambayo tukimpeleka akafanyiwa kwa njia hii ya upasuaji kifua, asilimia kubwa anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo imegundulika njia ambayo hatumpasui kwa kutumia mirija midogo midogo inayopitia kwenye aidha mishipa hii ya mkononi au ya kwenye paja lako la kulia au la kushoto. Tunaenda na hiyo mirija inaitwa catheter na kutengeneza, kuna kitu hicho kinachoitwa device, hiyo valve tunaipitisha kwenye hiyo mirija kupitia waya fulani, tunaenda paka kwenye moyo. Lakini tunakuwa na hizo mashine ambazo tayari serikali imezinunua za ultrasound ambazo nimetaja zile za zaidi ya milioni 600, zinatuelekeza sasa jinsi ya kubadilisha hiyo valve. Mwingine anafanya hiyo ultrasound, alafu mimi napita kwenye hiyo mirija namwekea mtu valve na anatoka akiwa mzima kabisa. Kwa hiyo ni njia, teknolojia mpya imeshafanyika kwa wenzetu zaidi ya miaka 10, lakini huko Afrika ilikuwa baadhi ya nchi chache sana ambazo kama nilizozitaja Egypt, South Africa, Tunisia, Morocco ndio wameweza, zile nchi zenye uchumi wa juu, lakini kwa Tanzania na sisi tunafika hapo. Hata tukawaita baadhi ya wagonjwa na tukawaita nyinyi waandishi wa habari. Kwanza niombe mimi niwashukuru, niendelee kuwashukuru kwa kazi kubwa waandishi wa habari mnaoifanya. Mambo mengi ambayo sisi tunayafanya ni kwa sababu mmepeleka ujumbe nini kina. Kuna watu walikuwa hawajui kwamba tunaweka betri. Kuna watu walikuwa hawajui. Nakumbuka mgonjwa mimi niliyemwekea betri siku moja nilikaribia kulia. Alipata habari kutumia waandishi wa habari. Nilikuwa nahojiwa pale TBC. Nikawa naeleza jinsi ya kuweka betri. Nikaeleza jinsi gani unavyojisikia ukiwa unahitaji betri. Yule mgonjwa akasafiri akaja. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hiyo na tutaarrange na hilo tumelichukua na ili tuweze ya kupata. Kuhusu wagonjwa wanaotoka nje ni kama nilivyosema, katika hii budget ya 22/23 tumeona karibu wagonjwa 300 ambao ndio tulikuwa nao kwenye register, lakini kuna wengine ambao vile vile huwa wanakuja wanajiita kama ni Watanzania, lakini kumbe saa nyingine system haiwapiki vizuri. Wapo na watu kama hao, lakini tumeona wagonjwa 300 na mapato yao ni karibu bilioni kama 40 ambazo zimeweza kuingia kwenye mapato ambayo tumeweza kuyapata. Kuhusu kwa mwaka yes, tangu tulipoanza, yes. Kuhusu magonjwa ya moyo yanaongezeka. Ni kweli magonjwa ya moyo yanaongezeka. Zamani jamani, tulikuwa tunasema malaria ndio ya kwanza, lakini sasa hivi kwa mahospitali yote magonjwa yanayoongoza ni magonjwa yasiyoambukiza, na ugonjwa unaoongezeka kwa kiasi kikubwa sana ni shinikizo la damu, hypertension. Shinikizo la damu karibu linachukua 25% ya magonjwa yote watu wanaolazwa. Kwa hiyo ndio linaongoza. Na hii shinikizo la damu ndio linaletea watu moyo kuchoka, linaletea watu mishipa ya damu kuziba. Leo ukisikia taasisi ya moyo tunapandikiza mishipa ya damu, ukiwaangalia wale wagonjwa wengi wana kisukari, wana pressure, na wengi wana pressure. Wagonjwa tulienda kupresent kwenye nani kubwa, mkutano mkubwa, tulipresent wagonjwa tuliowafanya tangu tuanze pale Cath Lab ambao ilikuwa ni zaidi ya wagonjwa 6,000. Shinikizo la damu lilichangia kwa 33% katika wale wagonjwa zaidi ya 6,000 waliofanya. Na katika wale Asilimia 15 walikuwa na mishipa damu ya moyo iliyoziba. Kwa hiyo shinikizo la damu ndio ugonjwa mkubwa ambayo unachangia. Na shinikizo la damu ni rahisi sana kutolipata. Kwa haya ambayo niliyasema tayari. Tutahitaji sana nyinyi waandishi wa habari kupeleka hizi habari nje. Tutashirikiana kwa pamoja, mtusaidie ili watu wajue kwamba hayo yanayofanyika ni sawa tu na India, hakuna tofauti. Na hospitali yetu jamani pale ni kama hoteli, kama nyinyi mnavyo. Ile hospitali haina tofauti na hoteli, ya usafi na kila kitu, standard zote ziko pale. Nadhani mkipita nyinyi wenyewe mtaona.